Rasmi sasa tunakwenda kuanza show yetu, The Gospel Karaoke Show. Na kama tulivyosema, leo ni siku ya kwanza ambapo tutakuwa na washiriki kadhaa ambao watapita kwenye mchujo muhimu kabisa kuelekea kufanikisha ile ndoto ambayo tulikuwa tunaitangaza. Na hapa nipo na mmoja wa washiriki ambao wamejitokeza katika kanisa letu la Bethel City Church hapa Mnazi Mmoja. Madam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza kujitambulisha kwa watazamaji, wewe majina yako ni nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Joyce Boniface, natokea Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Wewe unafanya kazi, ni mwanafunzi au?
Mwanafunzi.
Ni mwanafunzi wa Form 3, shule gani?
Form 3. Kivule.
Kivule. Okay. Wewe hii karaoke, hii show umeisikia wapi mpaka ukaamua kujisajili kuja kushiriki?
Kuna mtu tu aliniambia kuna show, akanitumia namba ndo nikawatafuta.
Aha, okay. Na ndoto yako ni nini hasa?
Kuwa mwimbaji mkubwa.
Kuwa mwimbaji mkubwa. Umo?
Nimo.
Yaliyomo yamo?
Yamo.
Hebu kabla hujaenda kwa majaji, hebu nipe kitu kidogo hapa nione.
Hata shukurani zangu ni kwako, oh, shukurani zangu.
Okay, na unatazamia kuperform hiyo kitu pale?
Hapana.
Kuna surprise ambayo umeiandaa.
Ndio.
Okay, basi mimi nikutakie kila la heri, tutaonana tena hapa baada ya kutoka kwa majaji.
Asante.
Karibu sana. Yes, ni mshiriki wetu namba 1 huyo ambaye anakwenda kukutana na majaji sasa. Tutasubiri tuone kile ambacho ametuandalia kwa majaji ili tuweze kujua yaliyomo yamo. Kumbuka amesema yeye ni mwanafunzi wa kidato cha 3. Ameisikia hii kupitia kwa rafiki yake. Hata wewe unaweza ukamjulisha ndugu yako rafiki aweze kushiriki. Cha msingi unaona tu ana kipaji. Kumbuka kwamba ndo season 1 imeanza na tutakuwa na muda mrefu sana huko kwenye safari ndefu ya kuinua vipaji na kutimiza ndoto za watu wengi. Karibu sana kwenye show, karibu sana mjini.
Karibu.
Asante.
Naitwa nani?
Naitwa Joyce Boniface.
Joyce?
Boniface.
Unatokea?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni najiuliza, mbona kama hizi shida.
Subiri kwanza. Unaweza kuimba key ya juu zaidi ya hapo? Kuna wakati wa giza. Hapo.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha. Katikati ya maswali nasikia sauti ndani imebeba ujasiri, oh, ikinitaka nikiri nikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Nitakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Nitakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, so kwamba eti nimetenda mema kwa kunilinganisha kwa matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini uliponitoa? Ni siri ya moyo wangu, matope nitupeni, ukaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante o Baba, hata shukurani zangu ni kwako, shukurani zangu ni kwako.
Okay, asante.
Yes, basi limewaka, show ndo imeanza na sasa nipo na mshiriki nambari 2 katika show yetu hii ya The Gospel Karaoke Show. Kaka, habari yako?
Namshukuru Mungu, sijui habari ya uzima.
Aise, nashukuru Mungu. Naona unaongea taratibu, unaitunza sauti nini?
Hapana, ndo uongeaji wangu siku zote.
Ndo uongeaji wako. Hebu kwa faida watazamaji tuambie majina yako na unatokea wapi, unajishughulisha na nini?
Mimi kwa majina yangu naitwa Isaya Emmanuel, natokea Upanga.
Okay.
Nafanya kazi kwenye kampuni ya gesi.
Anatokea Upanga, anafanya kazi kwenye kampuni ya gesi. Niliposikia Upanga nikaanza kuhisihisi labda anaweza kanatoka chuo kikuu pale Muhimbili nini na nini. I mean Muhimbili ama Mzumbe hivi.
Hapana, mimi natokea Upanga, ni kuna ofisi pale ambayo inajishughulisha na masuala ya gesi. Ya, ndo shughuli ninayoifanya.
Okay, wewe ni mshiriki namba 2 kwenye The Gospel Karaoke Show ambayo ndo season ya kwanza. Unajisikiaje kwanza kuwa sehemu ya washiriki 22 wa kwanza kabisa kwenye show hii?
Kiukweli mimi najisikia faraja sana, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo huwa napenda ni kuimba. Kwa hiyo nilivyoona tangazo niliweza kuchangamkia fursa. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye ana kipaji, aidha inawezekana ni kwa raundi hii season ya kwanza amechelewa, lakini bado hajachelewa, anaweza akafanya mchakato akaweza kufika. Aidha kama yuko mbali anaweza akasogea pia kuja kutazama kinachoendelea kwa ajili hata ya season inayofuata.
Gotcha. Na wewe show hii uliona wapi tangazo au ulipata kwa njia gani?
Kwa mimi niliona hii show au hili tangazo kwenye mitandao ya kijamii Instagram ndo niweza kuiona. Kwa nilivyoona mwanzo niliona kama labda ni masiara ni wababaishaji, lakini baadaye nilivyoona tangazo nikatuma voice note ya wimbo ambao niliweza kuimba, na baadaye nikaona jina langu miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa kuweza kushiriki katika hii show.
Yeah, okay. Na wimbo uliotuma ndio huo tunautumia hapa?
Yeah, ndio.
Yeah. Kwa tufanye surprise.
Yeah, inawezekana.
Okay, basi mimi nikutakie kila la heri na uwe sehemu ya watu ambao watasogea mbele.
Amina.
Asante sana. Karibu sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Moyo wangu hauwezi kumsifu Bwana, ila Bwana pokea hizi sehemu ya shukrani zangu.
Okay, mister, habari yako?
Amina.
Uko vizuri?
Niko sawa.
Hebu tutajie majina yako kwanza.
Naitwa Isaya Emmanuel.
Isaya Emmanuel, umetokea wapi?
Nimetokea Upanga.
Upanga.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Sawa, hebu anza wimbo wako wa kwanza.
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Hata ndimi elfu hazitoshi kamwe kukusifu kweli kwa matendo yako. Hata ndimi elfu hazitoshi Baba kamwe kukusifu kweli kweli kwa matendo yako.
Okay, asante. Jaribu wimbo wa pili.
Okay. Yawe ni nani kama wewe Mungu? Ninakuabudu kwa kuwa wewe niko ambaye niko. Uweza wako ni wa milele Yawe. Hallelujah. You are Yahweh. You are Yahweh.
Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Okay, asante. Asante.
Okay, na swali moja.
Naam.
Ni mwimbaji gani unamfahamu aliyekuwa kwenye Biblia?
Mimi namfahamu Daudi.
Yeah, that's great. Okay, naweza kusema kitu kidogo kwamba kama kuna kitu hautapata chance ya kurudi, kama kuna kitu unatakiwa kukifanyia kazi ni kukaa kwenye key.
Okay.
Kwa sababu unaweza unaimba key zaidi ya moja at the same time.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unatakiwa, una punch nzuri, lakini kukaa kwenye key inakuwa ni changamoto kwa sababu unaona una shift key, una shift key. Yaani inapofika sehemu unataka uende juu zaidi, yani sasa wimbo umetoka kwenda juu. Sasa baada ya kwenda juu kwa note au octave, wewe unahama key. Kwa hiyo in case kwamba hautapata nafasi ya kurudi, hiyo ni nafasi ambayo unatakiwa ifanyie kazi, lakini otherwise sauti yako nzuri na ina nguvu, yani una sauti ina punch. Yeah.
Okay. Asante kushiriki.
Tunaendelea na show na kitu ni kabambe. Sasa hivi tuko na mshiriki nambari 3. Kaka, habari yako?
Safi safi.
Ete, majina yako nani mzee?
Naitwa Baraka Anthony Mgeni, natokea kanisa la DCRC Tabata shule.
DCRC Tabata shule pale. Okay. Na unajishughulisha na nini au wewe ni pale kanisani tu?
Mimi nasoma, niko chuo cha Mlimani.
Chuo gani? Mlimani.
Ya UDSM.
Dizi bwana, pana vipaji sana. Umejiandaje na show kwanza?
Nimejiandaa vizuri kabisa. Kwa najua nitaenda kufanya vizuri kwa sababu nimejiandaa.
Okay. Na ndoto yako kubwa ni nini hasa kwenye uimbaji? Uimbaji ni basi kipaji unapenda au una ndoto kubwa juu ya uimbaji?
Ninasoma na nataka kuwa mhasibu, lakini kwenye upande wa uimbaji pia nataka niwe mwimbaji mkubwa. Ya, kwa kwenye kuimba, kwenye swala la uimbaji nataka niwe mwimbaji mkubwa kabisa. Kwa that's my target.
Okay. Na kuna mwendo tayari umeuanza au The Gospel Karaoke Show inaweza kuwa ndo mwanzo wako?
Nadhani kwa jitihada mbalimbali ninazozifanya na hii pia inaweza kuwa support yangu kubwa katika swala la uimbaji. Yeah.
Umejiandaa vipi na washiriki wengine almost 22 waliopo hapa leo?
Ni wengi, mkiwa wengi lazima muogope kwa sababu hujui kuna vipaji vya namna gani unashindana navyo. Lakini kwa upande wangu nimejiandaa vizuri, kwa hiyo najua nitaenda kufanya vizuri tu.
Okay, kwa tutazamie jambo fulani kubwa kutoka kwako.
Yeah, kabisa kabisa.
Ete.
Yeah.
Basi mimi nikutakie kila la heri kaka, na Mungu akubariki.
Asante sana.
Utakapokuwa mshindi tutaonana tena.
Karibu.
Asante.
Naitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Baraka Anthony Mgeni, natokea Tabata.
Nani?
Baraka Anthony.
Baraka Anthony. Okay. Karibu kwa wimbo wako kwanza.
Asante. Mimi ni yule mmoja kati ya wale 10 ulowaponya ukoma, kwako nimerudi. Wale 9 sijui, ila mimi nimekuja kusema asante. Najiuliza nikulipe nini kwa yote ulonitendea mimi. Baba, ni mengi siwezi lipata kwa senti. Natafuta namna nzuri ya kukushukuru ninakosa. Natafuta maneno mazuri ya kukushukuru ninakosa. E Baba, nikulipe nini? Nikulipe nini? Ulionitendea ni mengi,
Siwezi kuhesabu, ila ni na neno moja, asante. Nachojuaga huwa unaongezaga, kama ukimpa mtu kitu alafu akakushukuru. Nachojuaga huwa unaongezaga zaidi. Sikushukuru tu.
Asante. Nyingine?
You are here and you said you never leave us. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here and you said you never leave us. We need you, Lord Yahweh. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord Yahweh. We need you, Lord. You are King and you reign forevermore. Reign in my life, Yahweh. Reign in my life. You are King and you reign forevermore. Reign in my life, Jehovah. Reign in my life. Reign in my life. Reign in my life, Yahweh. Reign in my life. Reign in my life. Reign in my life. Reign in my life.
Asante. Una swali?
Unaweza kutajia andiko lolote kwenye Biblia kabla hatujakupa vidonge vyako?
Yohana 1:1.
Yohana 1:1 inasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Yeah.
Okay, unajitahidi kuimba vizuri na umeonyesha una uchangamfu. Kama utapita au hutapita, endelea kufanya mazoezi zaidi zaidi ili uwe mwimbaji mzuri zaidi ya hapo ulipo.
Sawa, nashukuru.
Okay.
Mi naweza kusema kwamba umejitahidi kukaa kwenye key, discipline, confidence, bado nina shida na facial expression yako. Yaani nikiangalia, nikisema labda nitoe sauti afu niangalie sura tu, will I hata understand kidogo kwamba huyo mtu ana yani ile mean what you sing? Yani mtu akikuangalia you mean what you sing. Uko movement ziko sawa, lakini mnabaki kwenye sura yako. Unaweza hata usimove, lakini mtu akikuona unasikia huyu anaimba, yani you feel the song. Inatakiwa unachokiimba sura yako ionyeshe kile ambacho unakiimba.
Sawa. Thank you.
Asante.
Asante.
Nambari 4. Huyu ndiye nambari 4, mshiriki nambari 4 tunakutana naye hapa. Sijui kama yaliyomo yamo ama la. Dada mzima, wajisikiaje hali?
Be. Mzima of course. Najisikia vizuri. Najisikia vizuri.
Vizuri baada ya kuona wenzako almost 20 pale.
No. Automatic tu nipo vizuri.
Uko sawa. By the way, umependeza sana.
Thank you.
Majina yako tafadhali.
Naitwa Rosie Rodrick Shayo.
Hebu angalie wale namna ambavyo umependeza wakuone. Nani Shayo?
Rose.
Rose.
Yes.
Dai bwana, sina mashaka nayo. Yaani kwa sababu tu jina the way unavyopronounce kuna kitu nakiona kwenye karaoke yako. Umejiandaaje kwanza na ushiriki katika The Gospel Karaoke Show?
Kwa upande wangu nimejiandaa vizuri.
Okay.
Yes.
Kwa tutazamie maajabu au tutazamie mambo makubwa?
Tutaona ndani.
Tutaona ndani. Hebu niambie shughuli yako unaojishughulisha katika maisha na nini, au ni mwanafunzi?
Hapana, mimi ni msusi.
Ah, ni msusi. Kwa uko vizuri kwenye masuala ya Okay, na hii show umesikia wapi wewe?
Yeah. Nimefuatilia mtandaoni Ezra TV, huwa napenda kufuatilia sana.
Ah, kwa hiyo ni fan mkubwa wa Ezra TV. Okay, hongera sana.
Thank you.
Kwa naamini kwamba hata hapo utafanya mambo makubwa.
Yeah, Mungu mwema.
Okay, basi mimi nikutakie kila lenye heri. Utakapotoka kwa majaji, hebu njoo tuzungumze kitu hapa.
Sawa.
Haya bwana, kama ulivyosikia ni mshiriki nambari 4. Yeye anasema kwamba hii show ameitazama au ameona kupitia mitandao ya kijamii ya Ezra, lakini yeye pia ni fani mkubwa wa Ezra TV. Na wewe usiwe mchoyo, hebu jitahidi kuwa balozi mkubwa wa kuhakikisha kwamba ndugu jamaa na marafiki wanaifuatilia Ezra TV popote duniani pale, mradi tuna internet. Hebu tuone atakachokifanya ndani, tutakutana naye tena hapa.
Hello.
Hello.
Karibu.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Rose Shayo.
Karibu sana.
Asante.
Ya, kabla hujaanza kuimba, hebu tutajie andiko lolote unalolifahamu ili tujue kama unajua Biblia au unaimba kitu ambacho hukijui.
Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Watu wanachagua maandiko yao wanayojua. Yale yanaitwa mseleleko. Sasa hebu anza kuimba wimbo wako wa kwanza tukusikie.
Nipate wapi rafiki mwingine kama wewe? Hakuna cha kunitenga na wewe rafiki. Nipate wapi rafiki mwingine kama wewe? Hakuna cha kunitenga na wewe rafiki mwema ni wewe, wewe Yesu, wewe, wewe mwema ni wewe, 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 wewe. Oh, oh, nitakupenda milele. Oh, oh, nitakupenda milele.
Okay, asante. Imba wimbo wa pili.
Wema wako si kwa wakati wa furaha tu. Wema wako pia wakati hata wa machozi. Wema wako haupimiki kwa majira fulani tu. Wema wako ni kila wakati na kila nyakati. Hata sasa ni mwema. Tunapoimba ni mwema Bwana, tunapolia ni mwema, tunapocheka ni mwema.
Asante. Unaweza kuimba wimbo wa, unafahamu wimbo wa John Lisu, uweponi mwako? Imba.
Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana.
Unaimba vizuri lakini unaitikia. I want you to lead. Unajua wanaoitikiaga wanaimbaga the same. Yaani hutakiwi kwenda juu kwenda chini. Hutakiwi kujiongeza. You just sing along. Sasa nataka uimbe kama una lead. Unajua leader anakuwa free kupanda, kushuka note. Yaani wewe umeimba ni vizuri yani kabisa, lakini yani uko kama mtu anayeitikia, yani kama back vocal. I want you to sing kama leader, yani kama wewe ndo una lead wimbo. Relax slowly, lakini nataka nisikie sauti yako ukiwa na zile notes za kupanda za kushuka, octave na nini.
Wimbo huo you can sing, lakini kama wote ambao lakini unaona uko free, lakini nataka nisikie ukiwa una lead, usiitikie. Umenielewa? Yeah.
Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako milele yote Bwana, nikae uweponi mwako. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana.
Go higher, go higher. Mimi sina mwi. That's I wanted. Unafika sehemu una stuck, unaogopa nini wakati you sing very good. Asante.
Hongera. Fanya mazoezi zaidi kama ulivyoambiwa na yeah, creativity, ongeza creativity, uko vizuri, ila ongeza bidii. Kama utapita, tukiona ukija kupatikana wakati mwingine hivi vitu tuone umesha clear, viko vizuri. Sawa? Aya, asante kwa kushiriki.
Yes, nambari 5 niko naye hapa. Dada, habari yako?
Salama.
Mbona kama una hofu hivi kidogo?
Hapana.
Uko sawa? Okay, hebu tuambie majina yako ni nani na unatokea wapi na unajishughulisha na nini?
Naitwa Epi Edward, natokea Mbezi. Mimi nimemaliza form 4 mwaka jana, kwao nasubiri kupangiwa shule au chuo.
Aha, okay. Kwa umemaliza form 4 mwaka jana, unasubiri kupangiwa shule au chuo. Kwa ndoto yako ni ipi kwanza katika masuala ya elimu?
Nije kusomea muziki.
Uje kusomea muziki.
Yeah.
Aha, kwa sasa The Gospel Karaoke Show ni moja ya ndoto yako, ni sehemu moja ambayo unatamani kutimiza ndoto yako.
Ndio.
Okay, na uliona wapi tangazo la show hii?
Kuna mtu aliposti status, nikachukua namba, nikaunganishwa.
Aha, okay. Sasa leo ndo siku ambayo tunakwenda kufanya audition ya kwanza kama season 1. Unajisikiaje kuwa sehemu ya washiriki wa mwanzo kabisa wa show hii?
Najisikia vizuri.
Na umejiandaaje kwa ujumla?
Vizuri.
Vizuri sana. Kwa tutazamie kitu fulani hivi. Tutazamie pia kuwa namba 1, 2, 3.
Namba 1.
Namba 1. Unaweza kutupa kionjo kidogo?
Mwana kondoo wa Mungu uliyemwaga damu naimba.
Basi nisije nikaonekana kama nimekumaliza hapa ukashindwa kukutana na majaji vizuri. Basi mimi nikutakie kila lenye heri na Mungu akusaidie uweze kuwa sehemu ya wale washindi watakao kwenda mbele. Haya, kila lenye heri na tuonane hapa baada ya kutoka majaji.
Asante. Asante.
Haya, kama unavyoona The Gospel Karaoke Show inachukua kila aina ya mtu. Mshiriki nambari 5, yeye ni mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4, anasubiri majibu aweze kupangiwa shule ama chuo, lakini ndoto yake kubwa ni kuwa mwanamuziki. Yawezekana show hii ikawa sehemu ya njia sahihi kwake yeye. Hebu tukutane tena baadaye tuone mambo yanakuwaje.
Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Epi Edward.
Sogeza mic.
Epi Edward.
Okay, unatokea wapi?
Mbezi.
Unatokea Mbezi. Okay. Karibu kwa wimbo wako wa kwanza.
Ulikubali mateso ya msalaba, ukalipa gharama yangu kwa damu. Uliona kuwa Mungu si kitu, ukashuka chini. Haleluya, haleluya, Mwana kondoo Mungu uliyemwaga damu, naimba haleluya, haleluya, Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, zaidi ya tuombayo.
Subiri, unaimba vizuri. Nahitaji uwe creative kidogo. Sauti yako iko very clear na nzuri. Yaani unaimba vizuri na una uwezo wa kuwa creative. Yaani nasikia kabisa sauti yako una uwezo wa kuwa creative. Nahitaji uwe creative. Unanielewa? Umenielewa au nikueleze zaidi? Unaweza kufanya, si ndio? Unaweza kufanya. Umeona? It's two different things, si ndio? Ni vitu viwili tofauti. Sasa ndivyo ninavyotaka. Ukiimba mara ya kwanza kawaida, the next time usiimbe sawa na ulivyoimba mara ya kwanza. Ile hapo hapo unapoimba unaweza kufanya, imba mara tatu lakini zisifanane. Umenielewa? Umenielewa? Okay. Haya.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda, unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda, unaweza kufanya, unaweza Yesu.
Safi. Hapo unaenda tena mara ya mwisho.
Hongera sana. Hongera, umefanya vizuri. Kabla hujaondoka, hebu taja andiko lolote la Biblia unalolijua.
Andiko la Biblia,
Yeah. Au Biblia usomaji? Haya, tupe hata moja tu.
kitabu cha Zaburi sura ya 139 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Bwana, e Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno limini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa haya ni ajabu, yanishinda mimi, hayadilikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni wewe upo, ningefanya kuzimu kitanda changu wewe upo, ningezitoa mbaa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari huko. Na
Basi mama, basi. Unataka kusoma Biblia nzima. Metisha. Umesema nani?
Happy.
naitwa Epi Edward.
Haya, hongera. Sasa kama utapata nafasi nyingine ya kushiriki, kama utapita, nafikiri umeshapata maelezo jinsi ya kufanya. Dili na sauti yako, na naona na pitch na kusumbua kwenda juu. Shughulikia. Acha kula vitu vyenye utamu utamu sana vile. Maji yako yasiwe maji baridi, sawa? Sawa? Ili safari nyingine kama utapita, tukija tusione tena hiyo shida kuona ukipanda pitch za juu na una strain. Sawa?
Sawa
Asante kwa kushiriki.
Au inawezekana pia vocal range yako haiko juu sana. Ukitaka kuwa unaimba low na usiende high sana, you have to be very creative ili kwamba usiboe. Kwa hiyo unajitahidi kwenda high, ukiona vocal range yako imefika mwisho, kwa hiyo unatakiwa uwe creative sana ili kwamba uweze kuimba vizuri. Ila make sure ukiimba mara ya kwanza, mara ya pili sifanane na mara ya kwanza, na mara ya tatu sifanane na mara ya pili.
sawa, asante.
Yeah.
Namba ngapi?
Namba 6.
Nambari 6. Majina yako kwa jumla nani?
Naitwa Elizabeth Edward Ndolimana.
Okay, unajihusisha na nini katika shughuli za maisha kila siku?
Mimi nasoma bado.
Ah, unasoma. Unasoma darasa la kwanza, la pili, sekondari, chuo, urubani.
Nasoma chuo DIT.
Chuo gani? Ah, DIT. DIT pana vipaji sana pale.
Yeah.
Hebu niambie umejiandaje na show nzima The Gospel Karaoke Show?
Nimejiandaa vizuri. Ehe. Nimejiandaa vizuri lakini pia natumaini Mungu atanisaidia. Na katika vigezo atakavyokuwa wanazingatia, labda baadhi nitakuwa navyo.
Baadhi utakuwa unahisi kitu kipi ambacho hauna wewe kwa mtazamo wako ukifika hapo unahisi hiki kigezo mimi nitakuwa nacho, mpaka unasema baadhi?
Kigezo yani
Yaani ambacho unahisi hutakuwa nacho.
Sifahamu vyote wanavyotazama, lakini wamesema wanaangalia confidence, wanaangalia sauti. Ya, kwa hiyo
Kwa na wewe hapo kwenye confidence, kwenye sauti uko vizuri sana. Unajiamini utaweza kupita katika watu 22.
Ndio.
Eti, na unawaambiaje sasa watu wengine wenye vipaji ambao wako nyumbani na wana ndoto ya kuwa waimbaji?
Na washauri wajitokeze waoneshe vipaji vyao. Maana hata sisi sio kwamba tulikuwa tunafahamu, lakini baada ya kuona matangazo ndio tukapata moyo, wengine wakatushawishi kujitokeza.
Okay. Basi sawa, mimi nikutakia kila la heri, na ukitoka kwa majaji usisite uje hapa tuelezane ni nini ambacho umekutana nacho huko ndani. Afu tujue unavyotazama tazama namba 1 2 3.
Sawa.
Okay, Mungu akubariki sana na karibu, nikutakia kila lenye heri. Asante. Yes, kutoka DIT mshiriki nambari 6 huyo, na kama unavyojua wanafunzi wa vyuo ni watu fulani hivi wana vipaji fulani hivi. Sasa naye tutazame kama atakuwa ni sehemu ya watu watakaosonga mbele ama kuna namna nyingine tena. Lakini kumbuka kwamba madhumuni ya The Gospel Karaoke Show sio kushindanisha tu. Madhumuni makubwa ni kuinua vipaji, kuviibua, kuviinua na kuviendeleza. Kwa kila mmoja inawezekana aliyeshiriki akawa na jambo na Ezra TV.
Karibu. Unaitwa nani?
Elizabeth Edward.
Elizabeth Edward. Nini ndugu?
Be?
Ni ndugu?
Hapana.
Ah, okay. Okay. Naomba mnitajie mstari wowote kwenye Biblia unaohusiana na kusifu na kuabudu. Wewe hata kama unakumbuka tu maneno usitaje Bible verse. Sasa.
Yatupasa kumchezea Bwana kwa vinanda na vinubi, kwa nimesahau sana.
Msaje mwingine wowote.
Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Ni kitabu gani?
Timotheo wa pili mstari wa 3.
Haya, sawa. You're good. Aya, tuanze kuimba wimbo wako wa kwanza.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani alinitesa, nalijipa moyo, kwani Kristo uliuona unyonge wangu, ulikufa kwa roho yangu. Dhambi zangu zote wala si nusu.
Okay, asante. Hebu imba wimbo wako wa pili.
I'm trading my sorrows, I'm trading my shame, I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness. I'm trading my pain. Hey, I'm laying them down for the joy of the Lord. Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. I'm down, not a crushed, persecuted, not abandoned. Struck down, but not destroyed. I'm laying beyond the cast for his promise will endure. The joy is gonna be my strength. Hood of sorrows may last for the night. His joy comes in the morning. I'm trading my sorrows. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness. I'm trading my pain. Hey, I'm laying them down for the joy of the Lord. Oh, sing yes, Lord.
Oh, safi sana. Umeipata hiyo? Sijakwambia uondoke. Hongera. Sawa. Bado naona una hofu, unakuwa unajifanya unajichangamsha, lakini tunakuona kabisa hapo una hofu sana. Hongera. Unaweza kaimba wimbo mwingine wote wa Kiswahili.
Nina kumbukumbu kubwa moyoni mwangu, nina hamu kumwona Mungu na watakatifu na ule mlima,
Angalia mbele. Angalia mbele, usiangalie kwa.
ule mlima mzuri pale ambapo watakatifu wananigojea. Nina hamu kumwona Mungu na watakatifu na ule mlima.
Haya, asante, tumekusikia. Karibu.
Pumzi. Mazoezi ya pumzi bado changamoto kwako. Una sauti unique and very nice voice, lakini jinsi ya kuitumia bado hujajua, ila sauti yako ni nzuri. I can say pia aina za mziki. Unajua miziki iko tofauti. Unapoimba reggae ni tofauti unapoimba kwaito, tofauti na unapoimba R&B. Kwa hiyo wewe una sauti nzuri, lakini unaimba nyimbo zote style hii moja, lakini nyimbo huwaga zina tofautiana. Kadri zinavyotofautiana maadhi ndivyo unavyotakiwa wewe ushifti namna ya kuimba. Kwa hiyo jaribu kusikiliza aina ya muziki, huyu anaimbaje? Kumbe huyu mwimbaji anaimba hivi, kwaito anaimbaga hivi, okay. Huyu anaimba hivi. Kwa mfano tuseme ili uelewe kirahisi, mfano vibration. Kuna nyimbo huwezi kuweka vibration yani ukatetemesha, yani haiwezekani, yenyewe inakataa. Lakini kuna mtu kwa sababu yeye anaiweza na anajua. Kwa hiyo kila nyimbo anaweka. Sio kwamba unaweka vibration, ila jinsi sauti yako ilivyo. Yaani kila nyimbo unaimba vile kuna kitu yani utakiweka, lakini kwenye hiyo sehemu ulipoimba Yes Lord kuna bridge moja umeimba sijui umeimbaje. Yaani hiyo sauti, vivyo vionjo ulivyoweka ndio vilikuwa vinatakiwa vikae pale, lakini huku kwingine uimbe normal. So hicho ni kitu ambacho unatakiwa ufanyie kazi, ujue nyimbo aina fulani unatakiwa kuimba vipi. So far you are good.
Okay. Sasa na mimi nataka kusisitiza, nitaka kuongea hivyo hivyo, lakini naona ameshaongea madam. Cha msingi fanyia kazi ulivyoambiwa ili uwe mwimbaji bora, unataka uwe creative. Sawa? Una sauti nzuri na uwezo, naona una confidence japokuwa zingine unazitafutiza, lakini ongeza zaidi. Sawa? Kama utapita safari nyingine tukisema uje tena, hakikisha vitu umeviclear huko vizuri. Sawa? Fanya mazoezi zaidi. Karibu.
Kaka, yeye nakuona vizuri kabisa.
Nashukuru, nashukuru.
Hebu tubariki majina yako tafadhali.
Kwa jina naitwa Smart Samuel. Nipo nasoma DIT, chuo cha engineering, nasoma electrical engineering.
Unasoma electrical engineering. Electrical engineering na sauti vinaendana?
Yeah.
Okay, kwa sasa tujue wewe una kipaji cha kuimba, una kipaji cha kujifunza kuimba?
Ana kipaji cha kuimba.
Una kipaji cha kuimba ambacho unaamini kabisa kiko konki.
Yeah. Yeah, naamini kwamba kipo vizuri.
Okay, na unajisikiaje sasa kuwa sehemu ya washiriki 22 wa kwanza kabisa kwenye season 1 ya The Gospel Karaoke Show?
Cha kwanza kabisa nimefurahi kwa sababu naamini kwamba naweza nikapata kitu kipya kutokana na kwamba tumekutana na watu ambao wana uwezo na naamini kila alokuja hapa na uwezo.
Okay. Ana uwezo.
Kwa hivyo tunaweza tukajengana kwa namna moja au nyingine, kwa either kwa leo au hata kwa kesho na kwa future pia, kiroho, kimwili, yeah.
Okay, na wewe umewahi kuwa na nyimbo zako au
Yeah, nishafanya nyimbo.
ushafanya nyimbo mara kadhaa? Kwa na unaimba na kupiga, unaimba tu? Maana nilivyokuwa nakutazama ni kama mtu fulani hivi, wale wapigaji piano nini.
Hapana, ninaimba, napiga piano lakini sina ujuzi mkubwa sana.
Ujuzi mkubwa sana.
Yeah.
Na umejiandaje sasa katika ushiriki wa The Gospel Karaoke Show?
Mungu anasaidia.
Yeah. Okay.
Yeah, nimejiandaa vizuri, naamini naenda kufanya kitu kizuri.
Yeah. Okay, na matangazo ya hii show uliyaona wapi wewe?
Mara ya kwanza niliona ilikuwa ni Instagram, Ezra TV, no, Ezra TV, yeah.
Okay. Okay.
Kwa niliona, lakini baadaye tena nikaja kuona mtu kaipost.
Okay.
Kwa nikaona kwamba ni matter of serious because mara kwanza nilikuwa naona ni just inaweza ikawa tu kawaida tu, yeah.
Kawaida mtu
Kwa nilipokuja kuona status ya mtu ndo nikaona yani take it, yeah.
yeah. The real show. Okay, sawa. Basi mimi nikutakie kila la heri na nikuombe uendelee kuwa balozi mkubwa wa watu wengine kufuatilia Ezra TV, peji zetu na kila kitu.
Sawa sawa.
Tunaamini kwamba utakuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wamechomokea kupitia The Gospel Karaoke Show.
Amina, nashukuru sana.
Okay, kila lenye heri kwa majaji.
Amina, asante.
Asante sana. Kutoka DIT, mshiriki nambari 7. Hebu tutaona nini anakwenda kukifanya pale ndani. Usisite, endelea kuwa balozi mzuri wa kuwapa watu hiki ambacho kinaendelea na uwape updates ya kila kitu waweze kujua. Kwa wale kama mwenye kipaji basi mshawishi kwenye season inayofuata, basi nawe sehemu ya washiriki. Karibu sana.
Hallelujah.
Amen. Majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Smart Samuel.
Nani?
Smart Samuel.
Unatoka wapi?
Natoka DIT. Viti havifai tena, wanainama mbele zako, wanazivua taji zao, wanaziweka chini yako. Hizo ni heshima zao, wanazileta mbele yako. Viti havifai tena, wanainama mbele zako, wanazivua taji zao, wanaziweka chini yako. Hizo ni heshima zao, wanazileta mbele zako Bwana. Wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, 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 wastahili Bwana.
Okay, twende wimbo mwingine.
From January to December, mejwa aliyenilinda ni wewe. Na tangu mawio machweo umenipa mwangaza ni wewe. Nyakati za huzuni, furaha zote umekuwa nami.
Milimani, mabondeni, pote umekuwa na mimi. Yeah. Nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali. Oh, mwisho wa njia ni mzuri kuliko mwanzoni, na wakunifikisha pale ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe.
Okay, asante. Sasa nataka nijiridhishe vitu unavyovisikia ni wewe. Hebu ongeza wimbo mwingine, imba kidogo wimbo mwingine tofauti ya hizo.
Okay. Ninakushukuru Mungu sababu
Unaweza kubadilisha tena?
Niimbe za worship baba.
Wote, wote.
Yote lakini wengine.
Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa.
Haya, asante. Sasa hebu tutajie andiko lolote kwenye Biblia unalolifahamu.
Zaburi ya 35. Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Okay. Sasa unaimba vizuri. Sawa? Unaimba vizuri, unajitahidi, lakini naona kuna shida, sijajua ni wasiwasi, sijui ndio shida zako, lakini vifanyie kazi.
Nashukuru sana.
Una shida ya pitch. Sawa, pitch range yako bado hasa ya kwenda juu unapotea. Sasa shughulikia utakapokutana, kama utapita au kama hutapita, lakini deal na hiyo kitu, utakuwa mwimbaji mzuri zaidi. Na utamshi wako maneno, ongeza kuimba Kiswahili halisi.
Nashukuru sana.
Unajua kuna Viswahili vya mtaani, usiviingize kwenye kuimba. Imba Kiswahili halisi, kama kuna R weka R H hivyo. Sawa, utakuwa mwimbaji mzuri zaidi ya hapo ulipo.
Nashukuru. Nashukuru sana, asante.
Karibu.
Kwa nilivyosikiliza vocal range yako iko juu kuliko ambavyo, yaani una uwezo wa kuimba juu. Ukisikiliza mtu anaimba unajua kabisa kwamba huyu akifanya mazoezi anaweza kuimba haya. Yaani kuna watu wako hivyo, wana uwezo kwenda juu sana. Wewe ni mmoja wapo kama utafanya mazoezi, lakini pia ukiwa unaimba peke yako hivyo usilidi na kuitikia.
Sawa sana, nashukuru.
Yaani wewe unatakiwa uimbe relax. Yes, be creative. Yaani wewe ni kuwa creative. Hachana na kuitikia kabisa, kwa sababu kuitikia kuna kufanya umalize pumzi kiasi kwamba unashindwa kuimba vizuri, kwa sababu unataka ufanye both side. Ila ukiwa mwenyewe you have to know kwamba hii ni yangu mimi mwenyewe, so I have natakiwa nijipangilie hapo ninapoanza, ninapoenda mpaka ninamaliza, kwa sababu hakuna mtu anakuback up. Wewe unakuwa ni wewe peke yako unafanya. So far mimi naona uko vizuri sana. Na hisi wewe utakuwa ni backup mzuri.
Nashukuru sana.
Nahisi wewe ni backup mzuri sana. Kwa hiyo lakini kama nilivyosema, afu kuwa creative. Yaani naona hii ni shida, wengi wanaokuja wanaimba vizuri lakini they are not creative. Yaani you can't be a leader if you are not creative. Yaani leader hatakiwi kuimba sawa na backup. You are free. Jaribu kucheza na sauti yako, sikiliza aina tofauti ya muziki. Muziki mgumu ambao unaona unakushinda ndio usikilize. Usisikilize ambao unauweza. Usikilize ule mgumu ambao unaona uelewi. Alafu ukikuta ukiweza ukienda mwingine, that's how you grow.
Asante sana, nashukuru.
Okay.
Ukitazama washiriki 1 mpaka 6 7 hivi unaweza ukaona ni kama wengi wanafanana fanana hivi. Naweza nikawa na beti pia kwamba huyu pia ni mwanafunzi wa chuo. Ngoja atatuambia. Kaka, habari?
Habari, bwana asifiwe.
Amina, amina, amina. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Joshua.
Eti.
Yeah.
Mimi nimebeti kwamba wewe ni mwanafunzi wa chuo.
Yeah, real.
Nimesema hizo odds nimeshinda. Hey, chuo gani kaka?
Natokea chuo cha Ardhi pale, Ardhi University.
Ardhi University pale chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Yeah.
Okay, na unajisikiaje kuja kushiriki The Gospel Karaoke Show Season 1?
Najisikia vizuri kwa sababu ni kitu ambacho napenda, yani gospel ni kitu ambacho napenda. So kuwepo mahali hapa naona kama nafasi ya upendeleo sana.
Yeah, okay. Kwa na wewe unadhihirishia watu kwamba una kipaji cha kuimba
Ya nacho
na una ndoto ya kurekodi wimbo wako Na unaamini kupitia The Gospel Karaoke Show utatoka Ete.
kabisa. kabisa, 100%.
Basi brother, mimi nikutakia kile lenye heri, na unapokutana na majaji basi mambo yakawe mazuri.
Nashukuru sana.
Asante sana, karibu sana.
Amen.
Yes, kutoka Ardhi Chuo Kikuu pale, amekuja naye kuwa sehemu ya washiriki wale 22 wa mwanzo kabisa katika season 1 ya The Gospel Karaoke Show.
Karibu. Jina lako?
Joshua.
Joshua?
Joshua Kaji.
Joshua Kanji.
Yeah.
Okay, karibu. Naomba nitajie mstari wa Biblia ambao unahusiana na praise and worship.
Zaburi ya 119 mstari wa 113. Biblia inasema watu wa kwa sita sita siwapendi, ila sheria yako Bwana naipenda.
Okay. Tuanze.
Natamani kufanana, nifanane na wewe ewe Bwana. Yeah. Natamani kufanana na wewe, natamani kufanana na wewe, natamani kufanana na wewe nikujue. Aha. Natamani kufanana, nifanane na wewe, nifanane na wewe. Oh, oh, oh. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee ili kila mwaminiye asipotee. Akatufanya kwa mfano, akafinyanga kama ngano, akatuumba kwa sura ya pendo lake. Natamani, natamani, natamani kuwa kama wewe, e Bwana.
Okay. Wimbo wa pili.
Ninakushukuru sana e Mungu wangu, umefanyika baraka maishani mwangu, umenitoa mbali sana, ni siri yangu, hata hapa nilipo chinekemo, kila pando kalivunja lisije kwangu, neno lako kanifunza liwe salama yangu, na kila unalosema kwangu ni salama yangu, waniongoza vilivyo chinekemo, naamini kuna jambo umeliweka kwangu, naamini kuna jambo umeliweka kwangu, naamini kuna jambo umeliweka kwangu ili nitumike. Naamini kuna jambo umeliweka kwangu, naamini kuna jambo umeliweka kwangu.
Okay, asante.
Na wimbe tenzi moja.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Sasa hiyo unaweza kuimba octave ya chini. Hiyo hiyo. Kombolewa. Jaribu tuone kwa hiyo.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa mimi mwana wake kweli.
Okay, nilikuwa nataka nijue uwezo wako wa kufanya range vocal range ya chini. Unajitahidi, unafanya vizuri. Kwa hiyo unafanya mazoezi yako, hakikisha unafanya range za juu na za chini, sawa? Hizo pitch zitakusaidia katika kuimba kwako, sawa? Ila unafanya vizuri, cha msingi endelea kufanya mazoezi. Sasa hizo pitch za juu unazozifuata, kuna wakati unaona kabisa una strain, unakuwa unashindwa kuzihiti vizuri, sawa? Kwa hiyo jitahidi kuzishughulikia nazo za juu, naanza kudili na za chini. Zote pitch unazimudu, utakuwa mwimbaji mzuri sana, sawa? Kama utapita, tukikutana tena hizo shida wewe umeshazishughulikia. Elewa? Karibu.
Okay, kama nilivyosema, uhit note. Kuna sehemu unaenda juu afu haufiki, yani na usipofika kwenye note umeimba flat. Good, lakini zinakuwa chache na ukienda vizuri zina distract, yani ukifika hapa umeenda vizuri afu unafika ufiki kwenye note, ukiishia hapa katikati. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kufanya kazi, lakini how you start. Yani nyimbo haianzi inaanza yani mpaka unamaliza, yani mtu anaona kabisa ile flow. Sasa huyu mtu anaanza, anaenda, yani unaona kabisa flow, huyu mtu anamaliza. Yani wewe unaanza in the middle, unaanza. Ziko nyimbo zinaanza hivyo, lakini una kila nyimbo ambayo ulikuwa umeanza, yani unaanza as if upo katikati, yani sio kwamba ndio unaanza kuimba sasa, kwa sababu hii ni uko peke yako, lazima uonyeshe kwamba unaanza, kuna ile high inaenda mpaka inakuwa low, alafu usiimbie puani. Nimegundua the more you go higher, kwa hiyo unajaribu kuimba pua kidogo ikupe, sio sana, lakini ikupe support kwa sababu the key is high. Kwa hiyo jitahidi usitolee sauti puani kwa vyovyote unavyoweza. Labda chest voice unaweza ukatolea tumboni, chest voice unaweza, yani itatoka vizuri zaidi. Bila hivyo sauti inakuwa kelele. Unaimba vizuri lakini sauti inakuwa haina utulivu, haiwi clear, inakuwa kelele. Lakini unaimba vizuri ila haina ile utulivu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kufanyia kazi kama alivyosema. Unaenda high lakini maintain sauti yako isiwe na kelele, yani just be clear.
Okay, asante kwa kushiriki.
Naomba siri ya tabasamu lako.
Yesu.
Yesu tu. Eti eh? Aise, nimefurahi sana.
Nimefurahi pia.
Uniambukize na mimi hicho kitu.
Pokea.
Eti eh? Nashukuru sana jamani, nimepokea baraka. Siri ya tabasamu lake ni Yesu tu. Niambie.
Kwa majina naitwa Margaret George. Nimekuja kwenye hii audition kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo I hope nitachaguliwa tu na kufanya hivyo vitu ambavyo tumeahidiwa.
Umenyosha maelezo bila hata kukuuliza na kuona namna ambavyo unapita.
Amina.
Niambie hii audition uliona wapi tangazo lake tafadhali?
Tangazo lake niliona mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Moses B aliposti kupitia status yake.
Okay.
Nikakuwa impressed, nikakuwa interested, nikachukua namba, then nikamtumia WhatsApp mtu, nikatuma maelezo, jina na nyimbo ambayo naweza kuimba. Then God's luck, nimechaguliwa, nikaambiwa nije kwenye audition siku ya leo.
Okay. Mtumishi wa Mungu Moses, Mungu akubariki sana. Umefanya ubalozi mkubwa sana. Kwa hiyo mafanikio ya huyu yatakaposogea, basi wewe ni sehemu ya watu ambao wamefanikisha na wameshiriki kufanikisha. Na unajisikiaje sasa kuwa sehemu ya watu wa mwanzo kabisa katika hii show ya The Gospel Karaoke ambao ni season 1?
Najisikia vizuri kwa sababu tumefanyika kama limbuko.
Okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo mafanikio yanapofika kwenye, yanapokuwa makubwa zaidi kwenye show, tutakumbuka kwamba wako watu ambao walikuwa the first ones.
The first one. Wale ambao walitengeneza njia ya daraja.
Yeah.
Mnajitaga ma legend nyie tukisha kufanikiwa huko juu.
Of course we are.
Katika shughuli za maisha unajishughulisha na nini?
Mimi ninajishughulisha na store yangu na Magi Store, najihusisha na kuuza mambo ya underwears, blouse, vipochi, viatu.
Okay. Okay, na kuimba sasa ni kipaji chako.
Napenda, ni huduma yangu ya kanisa.
Okay, na ni ndoto yako pia.
Ni kweli, ndio.
Eti kwa unaamini kabisa kupitia The Gospel Karaoke Show utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watarekodi wimbo wao, si ndio?
Kabisa, naamini.
Okay, basi mimi nikutakie kila lenye heri katika hili, na katika video yako ya kwanza mimi nitakuwa wale mnamaita nini wale kwenye videos? Hawaimbi wafanye nini, wanatokea tu kwenye video.
Au tunawahitaji sasa.
Eh?
Ele basi tutajua baadaye. Mimi nikutakie kila lenye heri. Utakapotoka kwa majaji tutajua nini kinafuata.
Thank you so much.
Haya, Mungu akubariki sana.
Amen.
Haya jamani, dada yetu aliona kupitia mtumishi wa Mungu kaweka status tangazo. Tusaidie na wewe kuwa balozi mzuri kabisa katika mambo kama haya, kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuwatafuta wale wenye vipaji vya kuimba au wenye vipaji vya kujifunza kuimba, ili nao watoke pale kwenda mahali fulani kwa utukufu wa Mungu. Utabarikiwa.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe Bwana ni Ebeneza, tulipofika Yesu ni Ebeneza. Hata sasa wewe Yesu ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe, ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa.
Okay, asante. Da, mwili mdogo lakini sauti. Hebu imba wimbo wa pili tuone kama nao utafanya vizuri.
Mabilioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu, mfalme wa wafalme. Mabilioni ya watu yatakusanyika kukusifu na kukuabudu, mfalme wa wafalme. Maelfu na maelfu yatashuka mbele zako Yesu, yakiimba wimbo mpya, haleluya. Maelfu Yesu na maelfu yote yatashuka mbele zako Yawe, yakiimba wimbo mpya, haleluya.
Asante.
Unapojua kwamba unaenda high, lazima usogeze mic nyuma. Sasa wewe toka umeanza mpaka unamaliza mic yako iko hapa. Kiasi kwamba unaweza ukawa unaimba vizuri lakini sauti yako inasikika vibaya, ni kwa sababu hujajua mic technique. Wapi kwa kusogeza mic mbali na wapi kwa kusogeza karibu. Ukiwa unaimba ile kama hapo unavyomaliza ndio unatakiwa sasa usogeze, kwa sababu sauti yako inaenda inapungua. Ila ukiwa unaanza unajua huko una punch na huko juu, hata kama labda hujui mic uwezo wake ndio unafika. Ukishaona tu unajua kwamba hapa nasikika sana. Kwa hiyo pia ni mic technique na kujisikiliza. Ukiwa unajisikiliza mwenyewe unajua kwamba naimba lakini siimbi tu, yani naimba kunajisikiliza kwamba hapa naimba mbona kama makelele, kwa unajua nasikika sana, unarudisha nyuma. Vocal yako iko vizuri lakini bado kidogo uongeze creativity, unajitahidi kukaa kwenye key good kabisa, yani una punch ya ajabu. Lakini creativity bado kule kujiongeza, yani uimbe sasa vizuri kwa kujiachia. So far mimi naona ni hicho tu.
Ya, kama karibu, kama utapita tena hivyo vitu tuvione, techniques zako kazi apply, fanya mazoezi. Wewe unajua sauti yako, unataka ufanye sauti yako in high, unatakiwa mic yako na sawa, jifunze hizo techniques zitakusaidia. Karibu sana.
Rangi nyeupe ni ishara ya mambo makubwa pia. Sijajua kwamba kaka alikuwa amevaa kama sehemu ya bahati au alikuwa amevaa tu kwa sababu ya nini. Tutasikia hapa. Kaka, habari?
Salama tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nashukuru Mungu. Na tujalie majina yako.
Mimi naitwa Humphrey Jonathan.
Humphrey Jonathan kutoka wapi?
Natokea Chanika.
Chanika. Unajishughulisha na nini katika shughuli za maisha?
Mimi bado nasoma, ni mwanafunzi bado.
Ni mwanafunzi wa
Nasoma Bandari College.
Bandari College. Mambo ya maji maji haya sasa.
Ndio.
Hongera sana. Okay, karibu sasa kwenye The Gospel Karaoke Show.
Asante, shukrani.
Umejiandaje?
Namshukuru Mungu kwa neema hii, kwa maana kwamba ni neema tu kuwa mahali hapa, sio kwa ujanja wangu wala fikra zangu mwenyewe, ila namshukuru Mungu kuwa hapa.
Okay. Na ni nini ambacho kipo kichwani mwako sasa unaenda kukutana nacho ndani?
Nafikiri mimi ni mshindi tayari. I'm the winner.
You are the winner, eh?
Yes, of course.
Kwa tutazamie mambo makubwa hapo.
Yes, Mungu ni mwema.
Yeah, kutoka Chanika mpaka hapa Mnazi Mmoja. Da, sio mchezo.
Ni parefu, ni parefu.
Yeah, ni parefu. Kwa tunatazamia inaweza kuwa ni mambo mazuri. Na wewe ulipata wapi show kuiona?
Kwa mara ya kwanza niliona kwenye page ya rafiki yangu status anaitwa Moses B, lakini pili nikafuatilia kwenye page yenu Instagram, nikawa nimeona tangazo, so nika confirm na mimi kuwepo.
Okay, na ukafanya mawasiliano then ukajiregister.
Yes, ndio.
Okay, basi mimi naamini kwamba utakuwa sehemu ya watu wanaosonga mbele pale.
Amina, amina kaka.
Basi nikutakia kile lenye heri, onana na majaji then tutajua nini kinafuata.
Asante, shukrani.
Okay, karibu sana.
Asante.
Kutoka Chanika mpaka Mnazi Mmoja, hapa Ushirika Tower floor ya 11. Brother amejikamua kutoka asubuhi kwa ajili tu ya kuwahi audition hii ambayo inaendelea hapa. Tuone nini kitatokea.
Jua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Humphrey Jonathan.
Unatokea wapi?
Natokea Chanika.
Chanika.
Yes.
Okay. Tunaomba
Humphrey nani?
Humphrey Jonathan.
Jonathan. Okay, Humphrey Jonathan.
Yes.
Unaimba praise team au wewe kanisani ya wimbi kabisa?
Naimba praise team.
Okay, unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya kwanza.
Wow.
Yes.
Wewe ni soprano?
Yes.
Sauti ya kwanza?
Ndio.
Unaitikia sauti ya kwanza?
Ndio, naweza.
Ha! Okay. Naomba sikize wimbo wako wa kwanza.
Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, hakuna, hakuna usiloweza. Hakuna, hakuna, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa milele yote, wewe ni kiongozi. Uliwavusha wana Israeli bahari ya Shamu kwa uwezo wako. Maserafi makerubi wanasujudu mbele zako wakisema ni wewe wastahili Bwana. Heshima zote lazima tuimbe, tulisifu jina lako, ni kwa mkono wako unastahili sifa.
Okay, twende wimbo wa pili.
In your presence, in your presence, Lord, I wanna be. In your presence, in your presence, in your presence, Lord, I wanna be. Oh, in your presence.
Twende wimbo mwingine, maana unaona kama umechagua wimbo ambao huo hauko comfortable nao. Tafuta wimbo mwingine ambao utaweza kuimba vizuri zaidi ya huo.
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo hiyo hiyo Kalvari, iyo Kalvari, alinitafuta Kalvari Bwana akanitua na mizigo. Iyo Kalvari, iyo Kalvari, makosa yangu alichukua akanitua na mizigo Bwana. Iyo Kalvari, iyo Kalvari, na dhambi zangu alichukua akanitua na mizigo. Iyo Kalvari, iyo Kalvari.
Asante. Madam, mimi naona huyu ni praiser. Maana ile alimwimba worship alipoa. Lakini naona kipa
Inawezekana ni praise kweli, lakini hachezi praise. Mimi na feel praise, lakini praise yake ni worship.
Umesikia mister? Hebu ngoja kwanza nione kwanza. Hebu ni
Eh?
nani mrefu? Nataka nijiridhishe.
Wewe ni mfupi.
Nimesikitika sana. Nimesikitika sana.
Kwa nini?
Huu urefu ni tatizo.
Hapana, sio tatizo.
Kwa nini mrefu kunizidi mimi?
Ungejuaje kwamba wewe ni mfupi kama yeye asingekuwa mrefu?
Nimehisi nikaangalia nikaona hii maji, hii ngoma ndefu sana. Mister, hongera mrefu na unapendeza sasa ukiwa fanya hivyo. Fanya mazoezi zaidi rafiki yangu, sawa?
Asante.
Ninapokuona na umri mzuri, unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hapo. Shida yako umeshaiona kwamba madam unataka ufanye, ujue kufanya na worship. Sawa? Usibezi upande mmoja. Unataka ujue kufanya worship, ujue kufanya praise, itakusaidia vizuri. Sawa?
Asante.
Hebu tutajie andiko lolote unalojua, maana waimbaji nyie hampendagi kusoma Biblia.
Okay, Zaburi 23 mstari wa kwanza unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Hiyo sio ulijifunza toka Sunday school hiyo.
Ni mstari ambao naupenda. Of course.
Kila mtu mstari wake anaotaja anaupenda. Una sauti nzuri na vocal nzuri, kweli unaweza ukaenda high, lakini una ile, sitaki kusema unaimba hali nitafuta hali, kuna kitu unaimbia puani, yani it's not good. Hicho kinakufanya sauti yako yani isikike fulani, lakini una uwezo wa kwenda high. Alafu ukienda high sana uko ukiimbi, ila ukirelax sasa unakiimba, lakini una sauti nzuri na unaweza kwenda high. Kwa ukifanya mazoezi, ongeza confidence na uso.
Yes.
Uso wako ulikuwa unaimba, lakini yani uso wako umekuacha. Yaani uso wako na sauti yako haviendani. Kwa hiyo unachokiimba unatakiwa ukimaanishe kuanzia sura yako, nikikuona kweli unamaanisha alikukomboa Kalvari, lakini hicho. Lakini so far mimi naona uko vizuri na una sauti nzuri kabisa.
Asante.
Okay, asante kwa kushiriki.
Yes. Asante.
Yes, The Love of God Ministry.
Yeah.
Yeah, ni nini hii brother?
Kuna kikundi fulani tulikuwa tunafanya nacho. Yeah.
Eti, eh?
Yeah.
Haya masuala ya uimbaji bila shaka.
Yeah.
Yeah, of course nimeota tu baada ya kuona nikajua tu lazima ni masuala haya haya ndio yamefanya hiki kitu kutokea.
Yeah.
Okay, hebu tubariki basi na watazamaji majina yako kamili.
Majina yangu naitwa Peter Vincent Mrio. Yeah.
Peter Vincent kutoka
Kijichi Mbagala.
Kijichi Mbagala, maeneo yenye lami siku hizi, Kijichi na lami kila kona siku hizi.
Yeah.
Kwa umefika hapa ndani ya muda gani?
Yeah, nimefika saa 4 hivi.
Saa 4.
Yeah.
Ulitoka nyumbani saa ngapi?
Nilitoka nyumbani saa 2.
Saa 2 asubuhi. Hukuona kama umechelewa hivi?
Mvua hii imetuzuia zuia sasa hiyo.
Okay, unajishughulisha na mambo gani katika maisha kila siku?
Mimi kimsingi ni mziki tu ndo maisha yangu.
Mziki ndo maisha yako.
Basi.
Kwa upigaji, uimbaji au
Mimi naimba.
unaimba tu? Kwenye upigaji bado haupo.
Yeah. Yeah.
Okay, The Gospel Karaoke Show unaitazamaje? Japokuwa ndio season 1, wewe unavyoitazama kitu kichopo kichwani mwako ni nini?
Naitazama kama ni yangu, yani nitakuja kufanya vitu vikubwa sana.
Eti.
Yeah.
Na ulipata kusikia kupitia au umeiona kupitia nini?
Kuna mtu aliweka status, nikaona hii sio ya kuchukulia poa.
Aha.
Nikaingia nikawasiliana nao fresh tu.
Okay, baada ya maelekezo ukaona kwamba unaweza kuwa sehemu ya.
Yeah.
Okay, kwa unajisikiaje sasa wewe umepita katika watu wengi sana walioomba, Kwa watu 22 wa mwanzo kabisa wewe ni sehemu yake.
Namshukuru Mungu kwa sababu sio rahisi wala sio akili hivyo, ni kibali chake tu.
Okay, na ndoto yako kubwa ni nini hasa kwenye masuala ya muziki? Kwa sababu unasema shughuli yako ni muziki, lazima utakuwa na ndoto fulani kwenye masuala ya muziki.
Ndoto yangu nifikie dunia kwa vile nilicho nacho Mungu alichonipa. Ya, na ni asili ulimwengu mzima. Amen.
Basi mimi nikutakie kila lenye heri unapokutana na majaji. Mungu akubariki, uwe sehemu ya watu ambao wanasogea mbele. Amina, amina, amina. Yes, kutoka Kijichi, yeye shughuli zake ni mziki tu, ndio shughuli yake. Kwa tazama ambavyo watu wanapambana kuhakikisha kwamba vipaji vinatoka na vinasogea mbele. Basi na ndio dhumuni hasa la The Gospel Karaoke Show, kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanaona wana vipaji vya kuimba ama ana kipaji cha kujifunza kuimba, anakuwa sehemu ya watu wanaoshiriki na tunanyanyuka naye moja kwa moja mpaka pale ambapo ndoto yake itatimia. Tuone nini kitatokea kwake, then tutajua nini kinafuata tena kwake.
Yeah, taja jina lako.
Naitwa Peter Vincent.
Peter Vincent, umetokea wapi Peter Vincent?
Kijichi.
Kijichi. Habari za hii na nyuma umezipata wapi?
Kuna mtu aliweka status. Mimi nikaona nisinipite.
Yeah. Umefanya vizuri kuja kushiriki. Hebu kabla hujaanza basi, hebu tutajie andiko lote unalolijua kwenye Biblia.
Andiko Wafilipi 4 mstari wa 4. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Limeishia hapo?
Hapo ndo mwisho.
Mstari wa 4 unaishia hapo. Mtajia maandiko ya Sunday school leo.
Hao ndo wanamuziki wetu. Safi, hongera, karibu sana. Umesema unaitwa Peter nani?
Vincent.
Vincent. Karibu anze kuimba.
Ufalme wako wa milele, wa milele, wa milele. Ukomo wako sio leo wala kesho, hauna mwisho. Ufalme wako wa milele, wa milele, wa milele. Ukomo wako sio leo wala kesho, hauna mwisho. Unatawala, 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 unamiliki, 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 unamiliki. Oh, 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 Yesu, oh, oh, Yesu, unatawala. Oh, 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 Yesu, oh, oh, Yesu, unamiliki.
Okay, twende wimbo wa pili.
Jina lako Yesu, jina lako Yesu linaweza, linaweza. Kila goti litapigwa kwa jina la Yesu, na kila ulimi utakiri kwamba wewe ni Bwana. Kila goti litapigwa kwa jina la Yesu, na kila ulimi utakiri kwamba ni Bwana. Oh, Yesu, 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 Yesu.
Oh, mister. Wewe mwimbaji gani unampenda? Mabongo.
Bongo po.
Unampenda Po.
Ndio maana nimefanya nyimbo zake zote.
Nampenda sana.
Unapenda kusikiliza Po, someone who inspired, anaye-inspire.
Anani-inspire.
Weka mic yako, weka mic yako.
Anani-inspire ni Po.
Po.
Yeah.
Yaani mimi nilijua kabisa Kwamba mtu anayemuinspire ni Poa au Zoravu.
Umeona? Hongera. Unafanya vizuri, una punchi, lakini naona bado uwezo wako kwenye control keys unakuwa ni mdogo. Na hiyo inatakana una pressure yani. Kwa nini una pressure wakati sisi ni marafiki tu?
Aimbe nyimbo nyingine. Naomba uniimbie zaidi zaidi, relax kabisa.
Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Imba tena lakini kwa namna nyingine.
Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Kitu ambacho ni chepesi zaidi kufanya ukiwa shocked. Usiende kwenye scales, nenda kwenye note. Note waga zinamuokoa mtu. Kwa mfano, zaidi zaidi. Sio lazima tuende za, yani sio lazima ufanye za. Sio lazima. Nenda kwenye note. Zaidi zaidi zaidi. Unaona, unaweza ukashift kwa sauti au ukashift kwenye note. Inakuwa easier kwa sababu scale ukianza lazima ujue na kuimaliza. Usipoimaliza inakuwa disaster. Na ukienda high sana unakuta key iko juu. Wewe ndani kweli umepanda lakini sauti inakusaliti. Unajikuta ufiki pale tena unakuwa umesha. Kwa hiyo ukishaona unataka kuimba tofauti, relax. Na weka, yani weka vitu vidogo vidogo. Zaidi, zaidi, zaidi. Tayari nishaimba tofauti. Nimfahamu, nimfahamu Yesu. Niko nimerelax. Lakini ukienda nimfahamu, yani unakuta unapotea. Unajua wewe unapenda yani uimbe ile, lakini usikimbilie kwenye scale sana kama huna uzoefu. Go kwenye kurudia maneno, go kwenye note, nenda cheza na sauti ya kwanza, ya pili na tatu, octave. Umemaliza. Unless you are good, lakini mimi naona uko sawa. Alafu mic technique, yani una punch na unasogeza mic hapa kabisa. Kwa hiyo kiasi kwamba sauti yako iko vizuri lakini bado unasikika kelele kwa sababu umesogeza mic hapa na mic ina nguvu. Kwa hiyo pia kujisikiliza. Hapo inabidi ujisikilize kabisa kwamba mic iko juu hapa, hapa inabidi niende hivi au nikishuka chini hivyo. But uko vizuri.
Hongera, kama ulivyosikia ni ushauri kwa sababu unataka ufike mbali zaidi ya hapo. Kwa hiyo anachokuambia ukifanyie kazi utafika mbali. Sawa? Ikitokea umepita, tukikuhitaji tena hapa naomba hivyo vitu vione. Haya, karibu sana.
Madam,
Yes.
umependeza.
Asante.
Hii ni ishara njema sana leo. Hebu tubariki majina yako tafadhali yote matatu.
Kwa majina naitwa Beatrice Yesaya Shumbi.
Beatrice Yesaya Shumbi kutoka
Yesaya Shumbi. Shumbi. Kibaha.
Kibaha. Kwa umetoka Kibaha asubuhi kuwahi The Gospel Karaoke Show leo.
Yes.
Okay, Kibaha unajishughulisha na nini huko?
Niko ni mwanafunzi, nachukua clinical medicine.
Nini medicine?
Clinical.
Clinical. Chuo gani?
Kibaha KTC.
Okay. I say karibu sana The Gospel Karaoke Show.
Asante.
Ya, uliona wapi tangazo ya hii kitu bwana?
Niliona mtandaoni.
Mtandaoni katika pita pita tu kaiona hii hapa. Na ukasema sasa hii ni ya kujisajili. Ya, okay. Bila shaka ndoto yako ni kuwa mwimbaji kama sijakosea.
Yes.
Na ndio maana uko hapa. Maana sio kusita sita. Maana bila kuwa na ndoto ya uimbaji nadhani usingekuwa uko hapa. Na unajisikiaje sasa kuwa sehemu ya washiriki 22 wa mwanzo kabisa katika hii season 1 ya The Gospel Karaoke Show?
Najisikia mwenye furaha.
Okay. Na umejiandaje sasa kwenda kukutana na majaji pale ndani?
Nimejiandaa vizuri.
Mbona hofu kama yote, yani kama
Hamna. Hamna.
Uko sawa kabisa. Unaweza ukatupa kionjo kidogo tu hivi cha kile ambacho tunaweza kiona ndani. Mimi nitaanza kukujaji hapa hapa.
Kidogo tu, hebu kidogo tu.
Kidogo.
Wapi wafaidi kidogo tu kabla hajakuona ndani.
Moyoni mwangu najawa sifa.
Basi, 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 basi. Nishaona nisije nikaharibu hapa ikaonekana mimi ndo nimesababisha yote. Kwa hiyo ni unatazama nini sasa kwa baada ya mashindano? Unahisi kama utakuwa sehemu ya watu wanaokwenda mbele ama?
Kama Mungu akinipa kibali nitaendelea.
Mungu amekupa kibali ndio maana umetoka Kibaha umefika hapa. Kilichobaki hapa ni juhudi zako sasa.
Yes.
Unajionaje sasa?
Unaenda.
Unaenda mbele. Basi mimi nikutakie kila lenye heri. Tukutane tena katika hatua inayofuata.
Asante.
Haya, Mungu akubariki sana. Kawaone majaji tafadhali.
Amina.
Asante. All the way kutoka Kibaha. Kibaha ni mkoa wa Pwani ndugu yangu. Kibaha ni mkoa wa Pwani, ndio maana kaitwa kuna maili moja, kuna maili ngapi mpaka Kibaha. Kwa kutoka Kibaha mpaka kuja hapa Mnazi Mmoja. Yote hii ni kuhakikisha kwamba kile kipaji alichonacho mtu anapata jukwaa muhimu la kuhakikisha kwamba kinatoka pale kilipo kuweza kusogea mbele. Na ndio hii Ezra TV inafanya. Madhumuni makubwa ni kuchukua hivi vipaji na kuviinua kwenda juu zaidi, na yote ni kwa utukufu wa Mungu. Karibu sana tukamuone ndani anafanya nini.
Karibu.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Beatrice.
Unaitwa nani?
Beatrice.
Mbona unataja jina moja?
Beatrice Shumbi.
Beatrice nani?
Shumbi, Shumbi.
Umetokea wapi?
Kibaha.
Hey, wewe Kibaha umepataje taarifa ya hii event?
Nilipata mtandaoni.
Unapenda kuimba?
Eh.
Okay, kabla hujaimba basi tusomee andiko lolote tuone kama kweli unapenda kuimba na kusoma neno.
Andiko kutoka Wafilipi 4 mstari wa 13 unasema, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nami naamini nitaweza katika yeye ananitia nguvu.
Huo umekuwa mstari wa kusimamia sasa. Mstari wa kusimamia katika audition.
Amekiri ushindi. Kakiri ushindi. Basi tuone ushindi wako, hebu fanya mambo tusikie huyo.
Upimwi kwa siku, upimwi kwa miaka, unatafsiri majira, uzuiliwi na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita.
Beatrice, Beatrice, calm down. Relax. Una panic, unatoka nje ya key kwa sababu ya kupanic. Relax, panic. Yaani usipanic, relax kabisa yani, afu usiwe na haraka. Imba tu slow kabisa, ukiweza kufumba macho fumba kama unahisi kwamba sisi tunakudistract. Lakini usifumbe moja kwa moja, unatuangalia kidogo kwa sababu tunaangalia facial expression yako. Okay.
Hupimwi kwa siku, pimwi kwa miaka, unatafsiri majira, huzuiliwi na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba.
Safi.
Moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri katika wewe, hakuna mlima wa kuniangusha. Ndani yako ninasimama, siteketei, siangamii, sigarikishwi, uko nami, mi siteketei, siangamii, sigarikishwi, uko nami. Nimezungukwa nawe kila pande, hakuna jambo la kuniangamiza. Majeshi yalo upande wangu ni mengi sana kuliko hawa dunia. Hatua zangu zaongozwa nawe, siangamii, siteketei, katika wewe ninasimama, siteketei,
Okay, asante. Imba wimbo wa pili.
Unapoimba wimbo wa pili punguza head voice au soft voice, kwa sababu unaimbia sana head voice kiasi kwamba inakuwa kelele. Kwa hiyo head voice ziwe tu pale unapotaka kweli kwenda high and you can't go. Nataka nione sauti yako kwa hapo itakuwaje.
Yesu nakupenda, umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa, sasa nakupenda. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia mawanda mazuri na masikani niyatazamapo huko mbinguni, tasema na taji nitakayovaa, sasa nakupenda, sasa Bwana, sasa nakupenda, sasa nakupenda.
Okay. Huwa kanisani unaimba praise, unaimba kwaya au ni mshirika tu?
Nilikuwa naimba kwaya kuu.
Kwaya kuu. Kwa sasa baada maana unaonekana umeacha nayo. Kwa hiyo ni mshirika tu saizi.
Kwa sasa hivi niko chuo, nilikuwa nikirudi hivi nyumbani ndo naenda kuimba.
Okay. Najitahidi, bado una shida ambazo ukizifanyia kazi utakuwa mwimbaji mzuri zaidi ya hapo. Kama ulivyoambiwa kwamba ukishafanya voices zikiwa nyingi unaonekana una uwezo wa pitch za juu. Sawa. Kwa hiyo lishughulikie hilo swala, hakikisha unaweza kuimba kwa viwango vizuri. Unajitahidi. Nilikuangalia kwa nini nimekuuliza kama unaimba kwaya, nimeona confidence yako, yani kuna sehemu ambayo nikasema kama ungekuwa unaimba kanisani hivyo ungekuwa unapoteza watu wengi sana. Yaani watu wanatakiwa ujenge ujasiri wa kuangalia. Sawa, hata kama huwezi kuangalia namna, tafuta namna nyingine, lakini usionekane unaangalia chini wala kushoto. Piga mbele waliko watu na waangalia, yani kila mtu aone kama unamwangalia. Unaweza kuwa unaangalia juu lakini kila mtu aone unamwangalia. Sawa? Sura inasema, ukiwa huangalii watu, watu wanaanza kuona wasiwasi, na yani wanaanza kutafsiri tofauti na ulivyo. Sawa? Basi nafikiri ukiendelea kufanya mazoezi zaidi utakuwa mwimbaji mzuri zaidi hapo.
Sawa.
Okay, karibu madam.
Yaani kwamba hauna uwezo kuimba kawaida mpaka head voice au soft. Naona ni hicho kitu. Ila tu ufanyie mazoezi ya hivyo. Na kwani huko chuoni hamna watu wanaimba?
Wapo.
Kwani usijoin? Kwa sababu unajua kuimba muziki usipo practice, yani hata kama mtu ajui, wewe ukasema mimi ninajua si practice. Practice inamfanya mtu awe perfect, atakupita huko pale pale. Kwa hiyo utajikuta haukui kiasi cha kugrow, kwa sababu au unakuwa unajua unapo move kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuna namna yao utakuta wanaimba tofauti. Chukua advantage, jifunze. Pengine inaweza kukusaidia zaidi na ukajua kwamba pengine natakiwa kufanya hivi, lakini pia inakupa uwezo hata kama unaenda kwenye mazoezi haupati nafasi ya kulead labda au kuonekana, take it like naenda pale kwa ajili ya kwa sababu tu sauti yangu yani isikae idle, nisiwe kama mtu ambaye siimbi kabisa. Hivyo tu.
Okay, karibu, asante kwa kushiriki. Ikitokea ukapita, ukija tena tusione hayo matatizo tena, wewe umeyashughulikia. Sawa.
Sawa.
Ujasiri na vocal range yako kuhakikisha unaimba sauti yako halisi, usitumie artificial sana. Sawa, karibu.
Asante Mungu upande wangu daima, tena Bwana ana jina Langu mikononi mwake, alafu hujidai nalo, na malaika huko mbinguni kwa madaha anajigamba enzini. Hebu just come oneni, huyu ndo mwana nina imani naye, kaniambia te amo Bwana. Ah, nakupenda mwanangu. Ah, te amo Bwana. Ah, nakupenda mwanangu. Ah, ni kweli jana nimekosa, amenisamehe, sina haja jilaumu kwa makosa ya jana. Ni kweli jana nimekosa, ila amenisamehe, sina haja jilaumu kwa makosa ya jana. Ni kweli jana nimekosa, ila amenisamehe, sina haja jilaumu kwa makosa ya jana. Ni kweli jana nimekosa, ila amenisamehe, sina haja jilaumu kwa makosa ya jana.
Okay, tuende wimbo wa pili. Imba wimbo mwingine.
Inanitosha kujua kuwa unanipenda, japo ninapitia katika magumu, najua hutoniacha wala hutonitupa, sababu ninajua jambo moja, Yesu unanipenda. Hey, unanipenda. Oh. Wakati mwingine upendo wako unaniumiza, sio kwa sababu na nia mbaya, ila unanifundisha. Unayempenda unamrudi na kumuelekeza, sababu unampenda. Hey, upendo wako si wa kunipa magari, wa kunipa fedha na mali. Upendo wako ni zaidi ya hayo, umenizunguka pande zote.
Okay.
Sometimes ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, ni ajabu sana moyo unavonesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu. Japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, niko yalisimama na kusahau muujiza alotenda Bwana mwanzo.
Okay, asante. Unajua andiko gani katika Biblia ambalo linakukuna hasa ukiongea habari ya sifa au linalofanania na hivyo? Andiko lolote unalolijua kwenye Biblia.
Andiko ambalo huwa linanikosha na huwa linanipa nguvu ni Bwana ni kiongozi wangu, sitapungukiwa na kitu.
Yeah.
Yeah.
Hapo hapo tu basi.
Zaburi 23.
Zaburi 23.
Ndiye mchungaji wangu.
Ukaisome vizuri sasa. Wewe unajua Biblia, ukiwa na mwimbaji unatakiwa ujue na maandiko, itakusaidia sana. Sawa?
Ndio.
Na kitu kingine, ili utakiwa wewe mwimbaji mzuri, naona bado kwenye pitch unatakiwa uongeze bidii zaidi. Sawa?
Sawa.
Ongeza.
Kwenye pitch na tunaposikia kama mashindano kama haya, usitafute nyimbo ngumu ambazo watu hawazijui, tafuta nyimbo simple ambazo kila mtu atakuwa anazijua, sawa?
Ndio.
Hata kama ukitokea umepita tena kwenye tukipata kupita tena nafasi, kama umepita kwenye haya mashindano, tafuta nyimbo ambazo zinafahamika, unaelewa eh?
Sawa. Ndio.
Zaidi umefanya vizuri, endelea kufanya. Umesema hata Edwin nani?
Edwin Gervas.
Gervas.
Yes.
Karibu.
Mimi nasema sauti yako ni nzuri, unajitahidi kukaa kwenye key, una miisho mizuri ile unayomalizia, lakini kuna sehemu pumzi inakubana kwa sababu unataka kuimba haraka haraka ili umalize.
Asante.
Kwa hiyo unapoimba jipe muda, yani relax, usiimbe ili umalize, yani imba vizuri, kwa sababu naona kabisa unaimba vizuri, yani sauti unayo, alafu creativity, yani kuimba ni rahisi bila utawala wa matele, tena baadaye unaimba tena ni rahisi, lakini unaweza kuimba ni rahisi, tayari ushabadilika.
Yeah.
Inanana pale mambo yanapoonekana yaendi. Unaelewa?
Yeah.
Yaani jitahidi usio unaimba yani kama unajisikia kama wewe unaelewa Roma, ukiwa unaitikia, utakiwa kuongeza au kupunguza kama ulivyofundishwa na mwalimu.
Ndio, naelewa. Ndio.
Lakini anaye lead anakuwa na uwanja mpana, anaweza akaweka sauti akaweka manjonjo. Sasa ndio hivyo inavyotakiwa iwe kwako, kwa sababu wewe unaimba peke yako. Kwa hiyo hamna mtu utakayesema labda haya unamuita ndio unamuita saa haya imba, ni rahisi, ama unaimba peke yako.
Sawa.
Hivyo tu ni vitu vidogo, kuwa creative.
Okay.
Kisha kuwa creative tu, sauti yako iko vizuri sana, yani sana, unajitahidi kukaa kwenye key na kushika mic. Yaani unajua kushika mic hivi hapa ni kwa sababu ila sehemu nyingine ukishika mic hivi unakuta inafanya tu inapiga kelele, au muda mwingine sauti inasikika kama uko kwenye chungu. Unasikia? Inasikika vibaya. Lakini ukishika hivi inakufanya sauti yako itoke kwenye uhalisia kamili.
Asante. Asante.
Haya, asante kwa